Majaliwa mwezi wa August, kamisheni wa kushirikiana na Baraza la Michezo Zanzibar BTMZ, kuna michezo kule ya kimataifa ya kitesurfing, wale vishada wale, yatafanyika Kiwengwa, ambapo ni moja wapo ya juhudi za kuendeleza na utalii wa michezo.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imeeleza kuwa jumla ya wageni 68,223 waliingia nchini kwa mwezi wa Julai 2024. Idadi hii ikilinganishwa na wageni 58,711 waliingia nchini kwa mwezi wa Julai 2023. Hali hiyo imeonyesha kuongezeka kwa asilimia 16.2 ikilinganishwa na wageni 51,559 waliingia nchini kwa mwezi wa Juni 2024, ni ongezeko la asilimia 32.3. Hayo yameelezwa na afisa mkuu wa takwimu kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Hassan Amer Vuai, alipokuwa akiwasilisha takwimu za uingiaji wa wageni Julai 2024, ambapo amefafanua kuwa Italia imeongoza kuleta wageni ambao ni 7,703 sawa na asilimia 11.3, ikifuatiwa na Ufaransa wageni 5,442 sawa na asilimia 8.0, ikifuatiwa na Uingereza ambapo imeingiza jumla ya wageni 5,090 sawa na asilimia 7.5.
Jumla ya wageni 68,223 wameingia nchini kwa mwezi wa Julai, ambapo idadi hii ukilinganisha na idadi ya 58,711 ambao wameingia mwaka uliopita, kwamba hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 16 ukilinganisha na mwaka jana. Aidha, kwa kulinganisha na mwezi uliopita, yaani mwezi wa Juni, ambapo tulipokea idadi ya wageni 51,559 walioingia mwezi wa Juni, ambapo ni sawa sawa na asilimia 32. Kwa kulinganisha na mabara hapa tutaona kwamba bado Zanzibar inategemea wageni wake kutoka bara la Ulaya, ambapo kwa mwezi huu wa Julai tulikuwa na asilimia 66.4, na mwezi uliopita ule mwezi wa sita tulikuwa na asilimia 75, ambapo tunaona kidogo mwezi huu wa Julai kidogo imeshuka. Na bara la Afrika lilikuwa la pili, ambapo lilichukua wageni 8,632 sawa na asilimia 12.7. Na kwa mwezi wa Juni pia idadi hiyo imeshuka mwezi wa Juni. Na kwa bara la Asia ni wageni ambao walioingia, ambao ina present wageni 11,000 kwa wageni wote walioingia nchini, asilimia 11.2. Na kwa nchi za Oceania ni asilimia 1. Kwa Amerika ambapo ni asilimia 8.1. Na wageni wale nchi tano ambazo inaongoza kwa mwezi wa Julai ni Italia, ambayo hiyo imekuwa na wageni asilimia 11. Na katika mwezi wa uliopita ule Italia ilikuwa ni ya tano, ambapo ilikuwa na wageni kidogo sana kuliko safari hii. Na nchi ya pili inaongoza kwa kuleta wageni Zanzibar kwa mwezi huu wa Julai ni Ufaransa, ambao ni wageni hao ni wamechukua kama ni asilimia 8. Na katika mwezi wa Juni ilikuwa ni nchi ya tatu. Uingereza imeshika nafasi ya tatu kwa kuleta wageni ambao ni sawa na asilimia 7.5. Na nchi ya Ujerumani imekuwa ni ya nne ambayo ni wageni asilimia 6.7, ambapo katika mwezi wa Juni Ujerumani ilikuwa ndio iliongoza zaidi katika nchi tano bora. Na ya sita ni Poland ambayo ni imeleta wageni ambao ni sawa sawa na asilimia 6.6, na kwa kulinganisha na mwezi uliopita ilikuwa ni ya tano katika hizi tano bora.
Aidha, amebainisha kuwa asilimia 99.1 walikuja nchini kwa mapumziko na asilimia 0.5 walikuja kwa kutembelea jamaa na marafiki na asilimia 0.4 walikuja kwa ajili ya sababu za kibiashara na mkutano, ambapo wastani wa wageni waliokaa Zanzibar ni siku 8.
Mwaka huu wageni wetu wamekuwa wengi zaidi kulinganisha na miaka yote hii minne iliyopita, Na inaonyesha kwamba tunaenda uzuri katika kupokea wageni wengi hapa Zanzibar. Tukitizama ambao sehemu walizoingilia wageni hawa, ambapo tunajua kwamba Zanzibar ni kisiwa ambapo kuna njia kuu mbili za kuingilia wageni hapa nchini, na sehemu ya viwanja vya ndege imeongoza kwa kupita wageni 60,178 ambayo sawa na asilimia 88.2, na katika bandari zetu wamepita wageni ambao ni 8,045 sawa na asilimia 11.8. Na tukiangalia hapa vyombo walivyotumia kwamba uwanja wa ndege ambao kuna asilimia hapo 23 ni 83.3. Hawa ni wale wageni waliotoka nje kwa kupitia waliotua moja kwa moja Zanzibar hawa, na asilimia 4.5 hawa ni wale wageni ambao wanatoka Tanzania bara kupitia kutoka Arusha pengine Kilimanjaro, na kwa boti ambao wanatoka Tanzania bara ni asilimia 11.8. Kulikuwa hakuna meli za kitalii zinazoleta wageni ambazo kwa tunazipokea. Na kwa jinsi hapa tunaona kwamba katika mwezi wa Julai wanaume wamekuwa wengi zaidi kwa kuchukua asilimia 51 na wanawake ni asilimia 49. Na kwa mwezi uliopita ule kulikuwa wanawake ndio waliongoza kwa kuwa na asilimia 52. Kwa kuzingatia umri ambao wanakuja Zanzibar, wageni wengi wanakuja Zanzibar wenye umri kati ya miaka 15 na 64. Hii imekuwa sawa na asilimia 85.9, wakifuatiwa na wageni ambao ni chini ya miaka 15 ambao ni asilimia 9.9, na wageni waliokuwa miaka 65 na ziada na zaidi wamekuwa ni asilimia 2. Na picha hii ni kama mwezi uliopita iko hivyo hivyo kwamba wageni wanaokuja Zanzibar zaidi ni hawa miaka 15 mpaka 65.
Naye mchumi mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, Dr. Estela Ngoma Hassan amewataka Kamisheni ya Utalii kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha wanahamasisha bara la Asia, kwani ni bara linaloongoza kwa wingi wa watu.
Sasa kila tukikaa na hizi meetings za duniani huko tunazi attract kuleta kwetu, ile itatuletea tija at the end of the day. Ukiangalia Seychelles Football Federation wanataka kuhold beach, wanaita nini, FIFA Beach World Championships watahost wao 2025. Sasa subiria uone watalii wangapi wataenda kule Seychelles hiyo 2025 kwa ajili ya hii beach football. Sasa maendeleo ya usafiri ndio yatatuweka pahala pazuri. Already we are improving in Zanzibar. We can say our road network iko vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa unajua mtalii hapendi aingie kwenye gari alafu inaenda. You understand what I'm trying to say? Kwa hiyo sasa hivi road network tunaenda nayo vizuri na usafiri tuna improve, ndege tuna improve, lakini chengine drawback nyingine tuliyokuwa nayo hapa Afrika, kusafiri kwa ndege hapa Afrika ni ghali mno. Ni ghali mno. And there was a time walikuwa wamekaa wanaizungumzia hapa East Africa kwamba let's get together ili to encourage utalii hapa East Africa. Tuanze kuangalia kwanza hizi bei za air tickets, kwa sababu it is more expensive kwenda zangu Zambia na kurudi kuliko mie kwenda Dubai na kurudi. Doesn't make sense. Lakini sasa walisema wadau kwamba wakae pamoja ili waizungumuze hii. Kwa nini hii airspace hatui kitu kimoja? Kwa sababu sisi sote ni Waafrika, tuko huku chini, I mean in East Africa kwa pamoja. Sasa we can easily sit down tukazungumza kwa pamoja, alafu tukaelewana, ikawa rahisi zaidi kwa mtu kusafiri kuliko kutembea kwa barabara. Unajua kutembea kwa barabara kunachosha kweli kweli.
Chami Chamicha kutoka Benki Kuu ya Taifa BOT amesema hali ya utalii Zanzibar ipo vizuri, hivyo ni vyema kamisheni kuandaa mpango wa utalii endelevu ambao utaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kufikia malengo ya serikali katika sekta hiyo na kuongeza pato la taifa.
Na ukichukua tulichokipata mwaka huu na idadi ya mwaka jana, tuko 58% of what was achieved last year.
The figure is good but not promising kwamba tungetegemea tupate target hiyo ya 100,000, lakini coming to economics perspective tunaona kuna improvement katika macroeconomic indicators. Ukiangalia hili ongezeko au hii idadi, maanake ni export kama ilivyo export nyingine. Kwa hiyo hata ukienda kwenye current account balance unakuta service account inafanya vizuri kuliko goods account. Hata goods and service account ambayo inabeba sana unakuta iko vizuri kwa sababu ya service account. Service account maana tunauza utalii. Mtalii anapokuja hapa ni kama tumeuza goods nyingine nje. Yaani kama tumeuza clothes, yani ni karafuu nje, kama tumeuza bidhaa nje, sasa pale tunauza huduma. Kwa ile huduma tumeuza nje, kwa ni export kama export nyingine. Kwa hata ukiangalia sasa hivi current account ya Zanzibar ni maana kwa Kiswahili ni urari wa biashara. Ukijumlisha na service account, mara nyingi hapa UCGS wanatoa, lakini service inakuwa haipo, inakuwa ni commodity peke yake. What zimekuja na what tumeuza. Lakini ukiingiza na component ya service ambayo kubwa Zanzibar ni utalii, unaona tuna positive current account balance. Kwa unapokuwa na positive current account balance ambayo nchi nyingi zinacheza kwenye negative, Zanzibar tuna positive, inakuwa ni faida kubwa sana. Na hiyo ni kutokana na azimio la SADC kwamba sasa urari wa biashara uhusishe na huduma, na ni sahihi, ni nchi zote ambazo zimeendelea zinahusisha na huduma. Kwa Zanzibar being inahusisha na huduma, sasa hivi tuna positive current account, sio kubwa sana lakini at least $46.5 million, sio ndogo.
Kwa upande wake, afisa uhusiano kutoka afisi ya uhamiaji Sharif Bakari Sharif amesema ofisi imeandaa maandalizi mbalimbali kwa wageni katika upimaji wa afya ili kuhakikisha hali zao za kiafya zipo vizuri, na ikiwemo imetokea hakuna tatizo la kiafya kwa wageni, wanafanya utaratibu kuwarejesha nchini ili kuondoa usumbufu kwa wageni wakati wa kuingia nchini na kuhakikisha wanaongeza idadi ya watalii kwa kiasi kikubwa.
Eneo jingine ambalo liliulizwa ambalo nadhani ni cross cutting, swala hili la maradhi. Ukiachia hii Mpox, maradhi yote ambayo yanaingia duniani, ambayo yanaingia nchini, ama maradhi yale ya mtu mmoja mmoja, inavyobainika mgeni yote ambaye anataka kuingia ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiutaratibu, mtu wa kwanza kwenye vituo hivi anakuwepo daktari. Lakini hata daktari akiwepo hakuwepo, inavyobainika mgeni yote ambaye ana maradhi ya kuambukiza, ambayo kwa maradhi yale yanaweza akasababisha maambukizo kwenye nchi yetu, kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji tunaruhusika kuzuia, na kwa mujibu wa sheria za kimataifa tunaruhusika pia kukurejesha katika nchi ile uliotoka. Kwa hata pengine unaweza kuwa pengine raia wa nchi A, lakini umetokea kwenye nchi B, sisi tunakurejesha kwenye nchi B uliotoka, kwa sababu ndio utaratibu wa kimataifa. Kwa hiyo kwenye eneo hili pia utaratibu ni huo huo, pale ambapo itabainika umeingia nchini maradhi haya, japo kwamba tunaelewa kwamba kwa uhamiaji tutegemea sana mwongozo wa serikali. Kwa serikali kwenye eneo hili tutegemee kwamba itatoa mwongozo kama ambavyo ilifanyika kwenye COVID. Kwa hiyo ukitoka mwongozo wa serikali tutakwenda mwongozo wa serikali ambao umetoka, kwa sababu ni mwongozo ambao sote tupaswa tukutekeleza. Lakini pale ambapo hakujawa na mwongozo uliokuwa rasmi, tuendelea kusimamia sheria yetu uhamiaji pamoja na kusimamia mapendekezo na kanuni zile za kimataifa ambazo zimekuwa zikitolewa na mashirika haya ya kimataifa kwa ajili ya kuratibu safari hizi za kiuhamiaji.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.